Mwanamke ambaye tunasherehekea kuzaliwa kwake. Mwanamke huyo ni nani? Jina lake ni Fatima. Baba yake ni nani? Ha? Ni Muhammad. Mama yake ni nani? Ni Khadija. Sikuambii Khadija ni nani, sikuambii Mtume Muhammad ni nani. Nurul shairi anasema akizungumza nuru ya Fatima na uzito wa Fatima, anasemaje? Nurul ilahi qad dhaha wa ashraqa, nurul ilahi qad dhaha wa ashraqa, ghusnu nabiyi kad ala wa awraqa, wa ashraqat makkatu bil anwari wa taybatun kadhalika bil azhari, wa nuruha kad kana qindilu diyai muallaqan fi saqi arshi lkibriyai. Nuru ya Mungu siku alipozaliwa Zahra, ashraqa, iling'ara, ilizagaa, ikakizagalia kila kitu, ikaking'arisha kila kitu. Maka ikang'ara kwa nuru yake, Madina ikang'ara ikatia nuru kwa sababu ya kuzaliwa binti ya Mtume Muhammad. Nuru ya Fatima ilikuwa ni kama vile unavyoona qindil, ni kama vile unavyoona kibatali wakati kipo chini ya arshi kikimsabihi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, subhanallah walhamdulillah wala ilaha illa Allah wallahu akbar. Kwa hivyo Mtume anamwelezea Bibi Fatima ya kwamba kwa kifupi Mwenyezi Mungu aliiumba, naomba ni ifupishe hadithi. Mwenyezi Mungu aliiumba nuru ya Fatima kabla ya kuumbwa ardhi na kabla ya kuumbwa mbingu. Kwa hivyo Fatima si mtu wa kawaida, ni hauraun insiya, ni mwanamke wa kipepo na ni mwanamke wa kidunia. Lakini si hivyo tu, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alimuumba Fatima kwa nuru yake kabla ya kumuumba Adam, kabla ya kumuumba Adam. Kipindi hicho Adam ni roho, na baada ya hapo akaonyeshwa Fatima, akaonyeshwa akadhihirishwa mbele za nani? Mbele za Adam alayhi salam. Na Fatima nuru yake alikuwepo chini ya arshi ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Chakula chake kilikuwa ni takdis, kilikuwa ni kumtukuza Mungu, ni kumsabihi Mungu, ni kumhalili Mungu na ni kumsifu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hivi ndivyo Bibi Fatima. Kwa hivyo ukiangalia hadithi hii itakuambia ya kwamba, ukiisoma kwa makini hadithi itakuonyesha ya kwamba haipingani na hadithi ya Jabir bin Abdullah al-Ansari alipomuuliza Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam ya kwamba ni ipi nuru ni kipi kitu cha kwanza ambacho Mwenyezi Mungu umekiumba. Mtume akasemaje? Akasema, inna Allaha khalaqa qabla al-ashyai nura nabiyyika Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam min nurihi. Mwenyezi Mungu ameumba kabla ya kitu chochote, aliumba nuru ya bwana wetu Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam kutokana na nuru yake.
Kwa hivyo kitu cha kwanza kilichoumbwa ilikuwa ni nuru ya Mtume Muhammad, na bila shaka nuru ya Mtume Muhammad ndiyo nuru hiyo hiyo ambayo waliumbiwa wanawe, waliumbiwa watoto wake. Kwa hivyo nuru ya Mtume Muhammad na nuru ya Fatimatu Zahra na nuru ya Ahlul Baiti yote ni nuru moja, ni nurun wahidun, sio nuru mbili tofauti, kwamba kuna nuru ya Mtume na kuna nuru ya Fatimatu Zahra au kuna nuru ya Ahlul Bait. Nuru ya Mtume Muhammad ndiyo nuru hiyo hiyo walioumbiwa watoto wake na kizazi chake. Na ndiyo maana ukijaribu kuziangalia sifa zao au Ahlul Bait, hicho kizazi cha Mtume, ukijaribu kuangalia sifa zao, ukijaribu kuangalia vigezo vyao, ukijaribu kuangalia mambo waliokuwa nayo makubwa makubwa, ni yale yale ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Kwa nini? Kwa sababu ni nurun, ni nurun wahidun. Assalamu alaikum ya ahla baiti nubuwa. Katika ziara nyingi ikiwemo ziyaratul Jamia al-Kabira ambayo inanasibishwa kwa imam wetu wa 11 al-Imam Al-Hasan ibn Ali al-Hadi al-Askari salawatullahi wasalamuhu alayhi, ziara inayonasibishwa kwake, anawasalimia watoto wa Mtume na kizazi cha Mtume akikihitaji assalamu alaikum ya ahla baiti nubuwa, amani iwe juu yenu enyi watu wa kizazi cha utume, nubuwa. Kwa hivyo utume ni kizazi kimoja, yani kuna kizazi hapa ulimwenguni, hapa duniani, kizazi hicho ndicho kizazi cha utume. Kizazi hicho ndicho kina mitume, kizazi hicho ndicho kina manabii, kizazi hicho ndicho kina mawasii. Kwa hiyo si kila kizazi anapatikana mtume, si kila kizazi anapatikana nabii, si kila kizazi anapatikana sharifu, si kila kizazi anapatikana ahlul bait. La, ni kizazi maalumu. Assalamu alaikum ya ahla baiti annubuwa. Kwa hiyo ni nyumba ya utume, na ndiyo maana naomba ukasome kitabu kinachoitwa Ithbatul Wasiya. Kitabu kinavyoitwa Ithbatul Wasiya. Kitabu hiki amekiandika mwana wa chuoni mkubwa akiitwa Ibn Mas'ud. Kwenye kitabu hicho amewataja mawasii na mitume kutoka Adam mpaka kufikia Sayyiduna Muhammad, mpaka wale mawasii waliokuja baada ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Muhammad wa ali Muhammad. Kwa hiyo amemtaja Adam, akamtaja Shith, akamtaja fulani fulani, chote kizazi kimoja. Akenda mpaka akamtaja Ibrahim. Ibrahimu akazaa watoto wawili, akamzaa Ishaq. Ishaq akamzaa nani? Akamzaa Yaqub. Yaqub akamzaa nani? Akamzaa Yusuf, akamzaa Binyamin. Hao wote ni mitume.
Binyamini kizazi hiki kikaja kikamzaa nani? Kikamzaa Sulaiman, kikamzaa Daud, kikamzaa Sulaiman, kikamzaa Musa, mwisho kikamzaa nani? Kikamzaa Isa, mtume wa mwisho katika mitume wa Bani Israil, mtume aliyekabidhiwa kitabu, Isa ibnu Maryam alayhi wa ala nabiyina wa immatina afdalu salati wassalam. Upande mwingine ni kizazi kimoja tu, nyumba moja tu. Alafu Ibrahimu huyo huyo upande huu akamzaa Ismail. Ismail watoto waliowazaa nao kuanzia Ismail shuka mpaka kwa Adnan, shuka mpaka kwa Abdu Manaf, shuka mpaka kwa Qusay, shuka mpaka kwa Ghalib, shuka mpaka kwa Fihri, shuka mpaka kwa Abdul Muttalib, shuka mpaka kwa Muhammad bin Abd, mpaka kwa Abdullah. Utapata gurupu hilo lote lilikuwa ni mawasii, sio watu wa kawaida, walikuwa ni mawasii. Kwa hiyo utume ni kizazi kimoja, ni nurun wahidun. Sasa kinakuja kizazi kinakwenda mtume Fatimatu Zahra Ali, wanashuka maimamu 12. Murtada Ali, Hasanul Mujtaba, Husainu Shahidi bi Karbala, Zainul Abidin Ali, Al-Baqiru, As-Sadiqu, Al-Kadhimu, Ar-Ridha, Al-Jawadu, Al-Hadi, Al-Hasanu An-Naqiyu Az-Zakiyu, Muhammad ibn Al-Hasan, Al-Mahdiyu Al-Muntadhar salawatullahi wa salamuhu alayhi. Kwa hivyo chote hicho ni kizazi hiki kimoja. Kwa hiyo yule anayekuja akatia shaka akisema la, hawa maimamu wa mashia si kweli, mbona wote ni kizazi kimoja? Tunamwambia hao mitume wote ni kizazi kimoja. Kwa hiyo kama ni masala ya ubaguzi ni Mwenyezi Mungu wala sio mashia. Kama ni masala ya ubaguzi ni nani? Ni Mwenyezi Mungu na wala sio mashia. Nurul ilahi qad dhaha wa ashraqa, ghusnu nabiyyi kad ala wa awraqa, wa ashraqat makkatu bil anwari wa taybatun kadhalika bil azhari, wa nuruha qad kana kindilu ad-diya'i mu'allaqan fi saqi arshi al-kibriyai. Rabbana taqabbal minna innaka anta as-sami'ul alim, tub alayna ya maulana innaka anta at-tawwabur rahim, birahmatika ya arhamar rahimin. Sallallahu ala Muhammadin wa alihi at-tahirin ma'a as-salawat.